Naitwa Dr. Nila Jackson, ni meneja mradi wa dhana potofu ya meno ya plastiki, ukataji wa vimeo na kukata udata. Tupo katika wilaya ya Bunda kama tulivyomaliza kufanya uzinduzi hapa hivi chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dr. Vincent. Tunaenda sasa kuifikia jamii dhana hii ya meno ya plastiki kwamba mtoto anapougua, anapochemka, anaharisha, anatapika, jamii hukimbilia kwenda kuangalia kinywani. Inapokuta uvimbe kwenye kona hapa hivi mweupe, tayari inahalalisha kwamba uvimbe huu ndio chanzo cha haya magonjwa. Lakini ukweli ni kwamba uvimbe huo upo kibiolojia, ile ni mbegu ya jino, na ule weupe ni kwamba mbegu ya jino imebana mishipa ya damu na kusababisha mzunguko wa damu, ndio maana huonekana kama uvimbe keupe. Lakini pale kwenye kona mdomo kuna mbegu ya jino chonge ama canine. Kwa hiyo kirahisi tu ni kwamba hakuna kitu kinaitwa meno ya plastiki. Meno ya plastiki ni dhana potofu ambayo haipo. Lakini kuchemka kwa mtoto ni aidha ana magonjwa kama hayo ya uambukizo ambayo nimesema malaria, pneumonia, UTI na magonjwa mengine kama hayo. Kwa hiyo wajielekeze hospitalini. Lakini pia kwa sababu tunashughulika na watoto, tunawasihi wajawazito waende kliniki za kina mama wakapate kule dawa kinga mbalimbali na chanjo ikiwemo pia na vyandarua. Lakini pia tunawasihi kujifungulia hospitalini, na tunawasihi pia baada ya kujifungua mpaka mtoto anapofikisha miaka 5 aendelee kupata huduma za hospitali ikiwemo chanjo, dawa kinga pamoja na vyandarua, na kuangalia maendeleo ya ukuaji wa mtoto ikiwepo na swala la lishe. Hicho kimeo kimo ndani ya koo, kwa linapopata uambukizo chenyewe pia hupata uambukizo, kinavimba, kinapovimba kinakuwa urefu, kinaporefuka kinakuwa kinakereketa upande wa pili. Hapo jamii mtu akianza kukohoa inaanza kudanganyana ya kwamba kitapasuka na maji yake akiyameza tumboni atakufa. Hapo napo ni uongo. Tiba ya uambukizo wote au wajibu lolote lile ni antibiotics. Kwa hiyo tunaenda kuambia jamii wajielekeze katika hospitali. Dhana potofu ya tatu ni kwamba kuna kitu kinaitwa udata. Ni kweli udata upo, lakini kwa watoto wachache sana. Changamoto kwenye jamii inasema mtoto anapokuwa na udata atakuwa bubu, jambo ambalo linapelekea wazazi wawe makini sana kuhakikisha wanakuwa watoto wasiwe mabubu. Matokeo yake sasa wanapeleka watoto ambao hata ni wazima, wanaenda kwa waganga wa jadi, wanakatwa. Bahati mbaya sasa kule huduma zote za kung'oa, za kukata vimeo, kukata viudata hufanywa bila ganzi, bila vifaa vilivyotakaswa. Kwa hiyo vinaleta chance ya maambukizi, maumivu makali, vinaleta mapengo, kutokwa damu, na baadhi ya watoto huweza hata kufa. Kwa sasa tunapoenda kule kwenye jamii, tunaenda kuambia madhara haya ambayo nimeyasema, lakini pia tunaenda kuambia vitu hivi havipo.
Jina naitwa Ustadh Adilu Ayubu, ni mwalimu wa Madrasatul Ghazali Bunda, lakini kiongozi katika msikiti mkuu wa Ijumaa Bunda. Nimejifunza mambo mengi ambayo hata mimi kidogo nilikuwa sina ufahamu nayo kidogo, lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejifunza ni namna gani binadamu anatakiwa kuilinda afya yake mwenyewe na kulinda afya ya mtu mwingine. Tumejifunza masala mazima ya kukata kalimi. Kalimi ni ugonjwa ambao wakati mwingine unaotokezea baadhi ya watu. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kwenda hospitalini kutaka ushauri wa madaktari, kuwaelezea madaktari, na hivi wanatumia zile njia za kienyeji ambazo ni njia wakati mwingine ni hatarishi sana. Kwa hivyo kitu ambacho mimi nimejifunza, kwanza kabisa nimejifunza hata mimi mwenyewe nikipata na tukio hilo natakiwa niende hospitalini, lakini hata mtu mwingine nikisikia na changamoto ya namna hivi natakiwa kumshauri, kumnasihi naye aende hospitalini kupata maelezo na ushauri wa madaktari, kwa sababu wao wamesomea afya ya binadamu.
Karibu.
Mimi naitwa Florence Divogo, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Bunda. Kwa ujumla, kutokana na somo tulilojifunza asubuhi ya leo inayohusu kinywa na meno na hasa kuhusiana na meno ya plastiki ambayo ni dhana imejengeka katika jamii yetu, watu wakiaminishwa na wakitendea watoto wakiwatoa yale meno, ambapo kwa elimu tuliyoipata leo tumegundua kwamba kumbe ni ukatili watoto wanafanyiwa, kwa sababu mtoto anaumizwa pasipo kujua kwamba kumbe lile swala kwa mujibu wa daktari wa meno kumbe lingeenda likaisha na mtoto akawa tu vizuri bila tatizo lolote. Hivyo kwa nilichojifunza mimi kama afisa ustawi ambaye nashughulika na masuala ya ukatili, tunaona kabisa kwamba huwa tuna aina mbalimbali za ukatili, lakini leo kumbe nimeshtuka, kumbe kuna ukatili mwingine tena umejificha.
Huwa tunaongelea hao labda kukeketa, ambao tunajua kukeketa watoto wa kike wanafanyiwa huko chini, lakini kumbe leo kuna kukeketa na meno. Tunayatoa yale meno, mtoto anaumia tu, lakini mwisho wa siku kumbe ni ukatili. Kwa hiyo hilo limenifundisha kwamba ninapoendelea kutoa elimu katika jamii, inabidi pia niongee na jamii wajue kwamba yale wanayoyaita meno ya plastiki ni dhana tu, lakini sio uhalisia kwa mujibu wa madaktari waliosomea masuala ya kinywa na meno.